Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema washirika wake wa magharibi sio tu wanatakiwa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha zao kuishambulia Urusi, bali pia wanalazimika kuipatia silaha zaidi. Hivyo ametaka idhini kutumia silaha za masafa marefu. Baada ya mkutano na waziri mkuu wa Uholanzi Dick Schoof katika mji wa Zaporizhia mashariki mwa Ukraine, Zelensky amesema Kiev ina matumaini ya kupata idhini hiyo. Anasema, ikiwa nchi moja ingeruhusu na tupate ujumbe kupitia chaneli za kidiplomasia, basi tunatakiwa kujua tu kama nchi hiyo ilitupatia silaha kama hizo. Hatuhitaji idhini tu, tunahitaji pia kupata silaha za masafa marefu na hatujapata kila kitu ambacho tungeweza kutumia. Aidha, Zelensky amejadiliana na Schoof juu ya kuimarisha uwezo wa Ukraine wa kujilinda angani na kumwambia kwamba wataendelea kuwapatia vifaa vya kujilinda na ndege za kivita chapa F-16 na kuwapa ufadhili kwa silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba nchi za magharibi zinajitahidi kutimiza ahadi zao za kusambaza silaha kwa Ukraine, Bloomberg imeripoti. Kulingana na ripoti hiyo, washirika wa magharibi wa Ukraine waliahidi mapema mwaka huu kuimarisha mifumo ya ulinzi wa anga ya taifa hilo lililopigwa vita, lakini nchi kadhaa wanachama wa NATO bado hazijatimiza ahadi. Uzalishaji wa silaha wa Russia mara nyingi unapita kasi ya misaada ya kijeshi, usafirishaji kwa Kiev. Hii inazidisha hali ya Ukraine baada ya kupoteza uwezo mkubwa wa uwezo wake wa kuzalisha umeme, ripoti hiyo ya Bloomberg imesema. Jeshi la Urusi limeharibu miongoni mwa silaha zingine ikiwemo mitambo ya mapigano ya kivita ya Stryker RAK-12 MLRS na mfumo wa makombora wa Tunguska, vituo viwili vya kudhibiti ndege zisizo na rubani katika eneo la Kursk. Naibu mkuu wa Urusi, idara kuu ya kijeshi, siasa ya jeshi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema. Wakati huo huo, hali katika mstari wa mbele haijabadilika sana na Ukraine anaendelea kupata majeruhi wakubwa sana katika mwelekeo huu, Alaudinov alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwenye sakata la ndege za F-16 wakufunzi wa Marekani wameshindwa kuwafunza marubani wa Ukraine kuhusu ndege hizo za kivita. Balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov anasema wakati akitoa maoni yake kuhusu ajali ya hivi majuzi ya ndege ya kivita iliyotolewa na Marekani nchini Ukraine. Antonov alikejeli kile ambacho kinaweza kuwa ni kuangushwa kwa ndege hiyo ya kwanza ambayo imewasilishwa Kiev. Hapo awali wataalamu wa kijeshi wa Ukraine walithibitisha kupotea kwa ndege ya kivita F-16 bila kutoa maelezo yoyote kuhusu tukio hilo pamoja na mahali ilipotokea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba isipokuwa wanajeshi wa Ukraine wataidhibiti ulinzi karibu na Krasnoarmeysk inayojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine, mstari wa mbele kwenye eneo la Donbas utaanguka. Afisa wa kikosi cha wanajeshi cha Austria Markus Reisner anasema kwenye mahojiano na NTV. Namnukuu, pengine Ukraine itaimarisha safu yake ya tatu ya ulinzi kwa wakati ufao kwa kuleta akiba ya ziada. Isipofaulu, majeshi ya Urusi yanaweza kupenya ndani kabisa katika mwelekeo wa magharibi. Hii inaweza kuvunja mstari wa mbele wa Ukraine huko Donbas. Mtaalamu wa kijeshi alionya alipobaini kuwa vikosi vya Urusi viliendelea kusonga mbele na kuweka shinikizo kwa ulinzi wa Ukraine karibu na Krasnoarmeysk. Reisner alisisitiza Ukraine ilitaka kuzuia kilele cha mashambulizi ya majira ya joto ya Urusi na uvamizi wake katika mkoa wa Kursk. Walijaribu kuwanyima Warusi uwezo wa kuchukua hatua, hata hivyo walishindwa kufanya hivyo. Kulingana na yeye, askari wa Urusi wanachukua maeneo zaidi mashariki mwa Krasnoarmeysk kila siku. Wanajeshi wa Urusi wamevunja safu ya pili ya ulinzi, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kikosi cha 810 cha wanamaji cha Bahari Nyeusi kimeweka shambulio la kuvizia msafara wa Kiukraini katika mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti wanamgambo wa Ukraine walishindwa kufanya mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya wanajeshi wa Urusi waliponaswa na kikosi cha dhoruba cha Urusi. Hii iliwezesha askari wa jeshi la majini la Urusi kuchukua nafasi nzuri zaidi kudhibiti harakati na maeneo mengine ya jeshi la Ukraine. Vile vile, maafisa wa Ukraine hivi majuzi walikuja Marekani kwa ajili ya gawio, huku wakiitaka Washington kuimarisha msimamo wake kuhusu Urusi. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema Wa Ukraine walikuja hapa kwa takrima, waliomba makombora, risasi na pesa. Waliwataka maafisa kuimarisha sera kuelekea nchi yetu. Walipata uungwaji mkono kamili hapa, Antonov alisema katika maoni yake kupitia Telegram, akimaanisha safari ya hivi karibuni ya Marekani na waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov na mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak. Lengo la kijinga la Washington linabaki kuwa lile lile, kudhuru shirikisho la Urusi kwa silaha zao ambazo zimewekwa mikononi mwa Ukraine. Kulingana na Antonov, Moscow inafahamu tu kuhusu makubaliano ya hivi punde yaliyofikiwa kati ya Marekani na Ukraine kuhusu mzozo na Urusi baada ya ukweli. Anasema, siondoi kwamba wakati huu wawakilishi wa serikali ya Kiev walipokea ahadi za ziada za kuunga mkono hatua za kijeshi dhidi ya Urusi. Nina hakika kwamba katika siku zijazo haya yote yatarasimishwa kwa njia ya mfuko mwingine wa usambazaji wa silaha kwa Ukraine, mjumbe wa Urusi alisema. Vile vile China na Afrika Kusini zinasisitiza kwamba mzozo kati ya Urusi na Ukraine unahitaji kutatuliwa kwa mazungumzo. Kiongozi wa China Xi Jinping na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anasema katika taarifa yao ya pamoja kufuatia mazungumzo yao mjini Beijing. Unasomeka waraka huo kuwa pande hizo mbili zilikubaliana kwamba mazungumzo jumuishi na mazungumzo ya amani ndiyo njia pekee inayowezekana ya kutafuta suluhu la muda mrefu la kisiasa kwa mgogoro huo. China na Afrika Kusini zinatoa wito kwa pande zinazozozana kufuata kanuni tatu ambazo ni kutopanua uwanja wa vita, kutozidisha uhasama na kutochochea mizozo. Tarehe 2 Septemba, kiongozi huyo wa Afrika Kusini aliwasili Beijing kufuatia mazungumzo. Ramaphosa na Xi waliazimia kuhimiza ushirikiano kati ya nchi hizo mbili hadi ushirikiano wa kimkakati wa kina katika enzi mpya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov anasema kwa kujiamini kwamba ingawa mradi wa Ukraine uliochochewa na Marekani umesababisha uharibifu na hasara kubwa kwa watu wa Slavic, Urusi itakabiliwa na changamoto hii mpya. Namnukuu, mradi wa Marekani wa Ukraine umeleta uharibifu na ulihusisha kujitoa muhanga kwa kiasi kikubwa kwa watu wa Slavic. Hakuna shaka kwamba Urusi itakabiliana na changamoto mpya ya usalama wake na malengo ya operesheni maalum ya kijeshi yatatekelezwa kikamilifu, mjumbe wa Urusi alisema katika maoni yaliyotolewa kwenye kituo cha Telegram cha ujumbe wa kidiplomasia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, ushiriki wa Moscow katika mkutano unaowezekana wa amani kuhusu Ukraine ni jambo la lazima, lakini si juu ya AU kuamua ni lini itaalika Urusi. Peter Stano, msemaji mkuu wa Tume ya Ulaya kwa masuala ya kigeni na sera za usalama, anasema sio kwetu kuamua nani atashiriki au la. Tulisema mara kadhaa kwamba ushiriki wa Urusi utakuwa muhimu, alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Kulingana na Stano, Moscow lazima iamue yenyewe ikiwa itashiriki katika mkutano wa amani kuhusu Ukraine. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.